Block 89.
Sana, lakini kikubwa tumekuja kufanya kazi na tuna imani tutapata kitu kizuri kuwaletea Watanzania na East Africa kwa ujumla na mashabiki wetu wote kutoka pande zote za dunia.
Okay, so sasa Mbosso jamani, kweli jamani, Tanzania jamani, eh?
Changamoto kwanza hizo changamoto.
Kote huku umeona uende Morocco kweli? Imekuwaje?
Nishafanya sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya video nyingi sana Tanzania.
Ndio.
Mimi nimeshoot sana sana video nyingi Tanzania. This time nilikuwa natamani kupata kitu cha tofauti, ndio maana nimekuja Morocco. Huwezi amini, sasa hivi ndio tumemaliza baadhi ya shot za mchana, ndio tumepata muda wa kufutari. Najua huko tunatofautiana na Tanzania takriban masaa 3, nyinyi mmetangulia masaa 3 mbele.
Yeah.
Sisi huko sasa hivi ni saa 2:34 ya usiku na tunapata iftari saa 1 kama dakika 45 ya usiku. Jua linachelewa kuzama huko.
Du.
Jua linazama saa 1 usiku. Kwa hasa kwa sisi ambao tunashuti huko tumefunga na hatujazoea, basi tunajiona kama tumefika kwenye mateso. Lakini ndio hivyo, tunaenda na imani.
No.
Yes.
Yes, by the way, hongera sana, ngoma yako ya Maajabu ni kali, inafanya vizuri sana on YouTube, iko trending. Sasa hivi sijui itakuwa namba ngapi kwa sababu last time I checked ilikuwa namba 3.
Asante sana, shukuru sana. Sasa hivi iko namba 2, nimepewa taarifa iko namba 2. Nashukuru
Yeah.
Oh.
Mungu, Watanzania na mashabiki wangu kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa watu wa kunipokea vizuri, hususan hata nikiwa nimeanza kutoa audio. Mara nyingi audio zangu huwa zinapokelewa kwa ukubwa sana, hadi kuna muda naogopaga kwenye swala la video. Yaani naogopaga na jamani, sasa video natoa video aina gani hapa? Maana audio imepokelewa kwa ukubwa, ila ni bless. Mwenyezi Mungu anabariki, Wasafi Media wanabariki, mashabiki wanabariki. So tuna kila sababu ya kufanya vizuri.
Yeah. Actually ndio ilikuwa ni swali langu ambao nilikuwa nataka nikupatie nikuulize kwamba umekuwa na mazoea ya kuachia sana audio kabla ya video.
Yes.
Yaani unaachia audio alafu unatuacha mashabiki, unawaacha mashabiki na kiu muda mrefu ndio uje kuachia video.
Yeah.
Hii ya Maajabu itakuwa tofauti ama ndio ile ile kama Tamu ilivyokuwa?
This time kidogo itakuwa tofauti kwa sababu mara nyingi video zangu huwa zilizochelewa kutoka ni kutokana na process. Kama Tamu nilikuwa niko Kenya, nilikuwa kwenye show za Wasafi Festival, hizo ikachukua muda, ilichukua takriban mwezi mzima hadi imefikia hatua Tamu ndio imekuwa wimbo wangu wa kwanza audio yake kuwa na views nyingi, ina views zaidi ya milioni 2 audio tu.
Oh.
Kwa yes, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini safari hii siwezi kuchelewa, ndio maana nimetoa audio Jumatatu sikosei, Jumanne nimeanza safari ya kuja Morocco. Hapo hapo natakiwa niwe speed ili niwahi show yangu ya Tanga ya sikukuu ya Eid Pili. Kwa hiyo kuna takriban siku 4 au siku 3 nitazitumia kwa ajili ya kushuti. Ndio kwanza tumeshuti sini takriban 3, huwezi amini.
Nice.
Tumekuja tuna siku 2 lakini tumeshuti sini 3, ndio ujue kwamba tunafanya vitu kwa kuhakiki kitu kimoja kimoja kuhakikisha tunapata kitu ambacho kiko sahihi. Yeah, Morocco ni mbali sana, ni zaidi ya masaa 21 kutoka Tanzania.
Oh.
Tumetumia ndege 3 tofauti.
Du.
Tumetoka Dar es Salaam, yeah, hadi Doha kama masaa 7 au 8. Tumetoka Doha tumeenda hadi kuna sehemu kunaitwa Casablanca. Tumetumia tena masaa kama
Casablanca.
Yeah.
yeah, masaa ya
Mbosso. Oi.
Oh.
habari ya masaa 7 kutoka Casablanca
Tatuua Mbosso.
Unatunyosha baba.
mpaka tunafika kufika Marrakech, Morocco.
Wow.
Oh.
Oya Mbosso oi.
Tumetumia kama saa 8. Kwa hiyo ilikuwa ni kama saa 21 au 22. Tuko vizuri jamani. Tuko vizuri kwa kweli.
Du. Kwa kweli tupo vizuri.
Oh yeah. Oya Mbosso oi.
Yeah. Naam.
Inakuwaje?
Shwari da, sauti yako inanitisha bro. Unajua kidogo.
Gonga meza, huyu anaitwa Mwamba Kachil.
Oya, umesema kwamba umekutana na changamoto nyingi sana huko, ni zipi hizo?
Cha kwanza jua huku ni kali sana bro. Jua huku ni kali sana. Unajua kujua la saa 2 asubuhi unaweza ukasema ni kama saa 6 mchana.
Yeah.
Yaani jua linachapa sana. Inafika saa 1 usiku bado jua lipo. Mpaka ikifika saa 1:30 ndio jua limezama. Kiasi kwamba kila unayekutana naye huku lazima awe amevaa miwani na amejifunika kitu kichwani.
Oh yeah.
Du.
Oh yeah.
Kadhalika, changamoto nyingine kwa wakati mgumu ni lugha. Wenzetu huku wanaongea Kiarabu, wanaongea na Kifaransa.
Yeah.
Wengi wao hawajui hata Kiingereza.
Wengi wetu.
Tusiende kwenye Kiswahili, hata Kiingereza mtihani.
Wengi wetu.
Kwa inatulazimu sasa na sisi tena tuanze kujirudisha madrasa kwa muda. Masmoke.
Boss.
Aina tadhhab madha, inabidi tutafute maneno ya Kiarabu ambayo tumeyasoma tuzungumze nao, ila sio mbaya, tunaenda nao vizuri.
Sawa.
Wenyeji wetu pia wametupokea vizuri. Kwa kuna mambo madogo madogo ambayo hayakuwa vizuri.
Yeah. Director nani? Upo na director nani? Unashoot na nani?
Niko na director Ken kutoka Zoom Production, moja ya madirector ambao mimi nimezoea kufanya nao kazi na wapenda. Napenda kufanya naye kazi mara kwa mara kwa sababu tunakuwa tuna chemistry ya kuelekezana, kupigana, kupambana. Sometimes tunamwaga bwana, leo tunaenda kushoot na Dekezo Arusha, tunaenda Arusha, tujui watu, lakini tunaenda tunashoot tunarudi. Bwana tunaenda Mbeya kushoot tamu. Ila this time tumesema bwana, twenzetu Morocco. Bwana Morocco anatujua nani? Hawatujui. Si twende tukashoot tulete video kali.
Yeah.
Kwa tupo Morocco na tunapambana na tunaahidi tutaleta video kali.
Sawa Mbosso, nakubali. Usiwape vijana wa kiume kazi ya mwanaume.
Bwana ni noma, sisi tunapambana kwa hela yote.
Sasa Mbosso, hivi tofauti ya mziki wa huko na wa Tanzania ni ipi hiyo ukitoa lugha ulichokutana nacho?
Yaani tunakula nusu na robo. Naam. Ukitoa lugha mziki wao huku kidogo ungekuwa mtu wa Bwana Joniki, ungekuwa mtu wa kufanya music production, ningekuelekeza.
Yeah.
Huko wanatumia chords nyingi. Yaani nyimbo moja inaweza ikawa imepigwa kodi zaidi ya 8.
Okay.
Ina mama, yani muziki una mama.
Nakuelewa. Okay.
Alkadhalika muziki wao huku una lugha ya Kifaransa na Kiarabu pia. Hiyo ni tofauti. Lakini mara nyingi hususan kama mimi nyimbo zangu nimejaribu kuwaelezea maneno yaliyotamka, maneno mengi huko wanayatumia. Mfano maajabu huku pia ni neno lao wanatumia.
Okay.
Wanatumia ajabu. Huko wanatumia ajabu.
Shukran.
Shukran wanatumia,
Hodari.
hodari wanatumia, ipo huku.
Hodari.
Kwa hiyo nashukuru harwa wanatumia, hewala, mashallah.
Hewala, hewala, hewala.
Hiyo Mbosso Khan ni kwao huku pia.
Yeah.
Anyway, sawa. Mbosso, tusikupotezee muda sana kwa sababu unatakiwa uende ukafuturu.
Yeah.
Chochote ambacho ungependa kuzungumza na mashabiki zako sasa hivi wanasikiliza kupitia 88.9 Wasafi FM Block 89.
Kwanza cha kwanza kabla sienda kwa mashabiki, nashukuru sana. Unajua leo ni mara yangu ya kwanza nasikika live kutoka Block 89 ya Wasafi.
Yeah.
Yeah, gonga meza.
Gonga meza wewe.
Nasikia raha sana kujua tu. Alikadhalika nikirudi na inabidi tuje kulibless chupa hapo.
Karibu baba.
Nakubali, nakubali.
Yeah, yeah.
Yes.
Kani.
Utaenda wapi sasa hivi kama hujakuja hapo bwana, utapigia wapi?
Yeah.
Na kingine naweza napenda kuambia mashabiki zangu waliokuwa majumbani kwamba asanteni kwa mapokezi mazuri ya wimbo wangu mpya Maajabu. Nayaona maajabu. Maajabu inafanya maajabu kweli kweli.
Kweli kweli.
Yeah.
Nafurahi uwepo wao kwenye kazi yangu. Wananipa jeuri ya mimi kuingia sehemu yoyote kushoot video. Unajua hadi kuja huku Morocco usichukulie poa bro.
Yeah.
Nakubali.
Yeah.
Jeuri wananipa wao kwamba mimi naenda Morocco kushoot video hiyo kubwa. Kwa hiyo nafurahi, waendelee kunisupport na mengi mazuri, na mengi mazuri kwa ajili yao. Halikadhalika na show yangu Tanga, nafikiri taarifa nyingi zitakuja tarehe siku ya Eid Pili, nitakuwa na perform pale Mkwakwani basketball.
Yeah.
Yeah, wakazi wa Tanga pia wawe tayari, najua wananisikia muda huu. Kwa asanteni sana, asanteni sana Wasafi Media kwa ujumla, mnanisupport sana, mnanipa baraka kwa kiasi kikubwa sana. Asanteni sana.
Mi nataka kujua vyakula Mbosso, huko unaenda kufuturu sasa hivi, vyakula vipi? Salama?
Ndugu yangu huku ukila nao wenyewe inabidi usifie tu vyakula vyao vitamu, lakini kusema ukweli wa Mungu, ukila nao unawaambia chakula kizuri, lakini ukitoka pale unasifia chapati tu, jamani, chapati.
Namna gani pale?
Yo, Kani.
Sio mbaya, lakini tunaenda nao sawa.
Mbosso,
Tunaenda nao sawa yani.
Nakubali.
Mbosso, thank you very much.
Tunaenda nao sawa. Chai yao ina mbwembwe, chai ina vitu vingi, chai pia, chai pia mchai chai.
Eh.
Inatosha, chai ina ndimu, chai ina chumvi kidogo, sasa chai gani?
Yeah.
Yeah.
Ila tuko sawa na tunaenda vizuri, tunashukuru Mungu, maisha yanaelekea vizuri.
Chai ka juisi.
Sasa Mbosso,
Oi.
kabla hujaondoka tunaenda pale nitakulinda kwa kunuti.
Kunuti.
Nitapigana jihadi. Kwa nini tupigane jihadi?
Na kwa nini tumlinde kwa kutumia kunuti?
Kwa sababu tunampenda na tutamlinda. Mungu aibariki Wasafi Media.
Ah. Sawa.
Thank you, bro.
Haya, haina noma bwana, ulikuwa ni Mbosso Khan straight out Morocco hiyo unajua.
Yeah.
Tumepiga naye story. This is Leah ameumiza kwenye MIC.
Yeah.
Mwenyewe tunaona yuko happy sana kwa unajua
Oh yeah.
Sana.
kuna maajabu ambayo yatakuja kwa hii 2019, si ndio?
Yeah.
Hii ni Friday Turn Up, ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuko hapa kwa sababu Friday huwa tunamalizaga saa 6 kamili za usiku.
Oh yeah,
Yeah.
Alafu tunachimba, you understand?
kabisa.
Mshale mkubwa ukiwa unafika kwenye 12.
Yeah.
Sawa, haina noma. Johnny Joe, that's my name. Tuko na Vodacom, niko na Mwamba Kachil pia. You understand?
Yeah.
This is Leah.
Oh.
Chemistry.
Biology.
Biology, yo, Discount Center pamoja na Peps kupitia Block 89 ya 88.9.
Yeah. Peps.
Ulikuwepo na kazi pia Calypso.
Nukta tisa haipo. Ipo nukta sita.
Oh yeah, Kid Lux, your time mwanangu.
88.9.
Na hiyo umeinyaka hiyo. Hey.
Block 89.